Nous disons merci à notre Dieu pour le soir d'aujourd'hui.
Tunamshukuru Mungu kwa jioni ya leo.
Et nous voulons parler d'un thème, d'un sujet très très important parce que c'est l'étude biblique.
Tunataka kuzungumzia mada ama kichwa cha somo kilicho cha muhimu sana kwa sababu inahusu mafunzo ya Biblia.
Écrivez comme thème comment avoir un ministère florissant.
Muweze kuandika kwa buku zenu namna gani inatupasa kuwa na huduma inayochipuka, inayozaa matunda.
Un ministère puissant, un ministère florissant.
Huduma yenye nguvu tena yenye kuzaa matunda.
Notre Dieu, c'est le Dieu de l'équilibre.
Mungu wetu ni Mungu ambaye anatuweka kwenye mizani kabisa, anatusawazisha.
Le souhait de Dieu est que nous puissions prospérer à tous égards,
Shabaha na lengo la Mungu ni kwamba tufanikiwe katika mambo yote,
et spirituellement et sur le plan social aussi.
iwe kiroho na kwa hali yoyote ile ya kijamii.
Mais pour arriver à mener une vie florissante,
Lakini kusudi tuweze kufikia na kuyapitia yale maisha yenye kuchipuka na kuzaa matunda,
il y a des principes à suivre.
kuna mitindo ambayo lazima tuifuatilie.
Des principes. Est-ce que vous comprenez ça, principe?
Hizo ni mnaelewa hizo principles, mitindo ambayo lazima tuifuatilie.
Beaucoup d'enfants de Dieu, servantes et serviteurs de Dieu,
Watumishi wengi wa Mungu, kama vile watoto wengi wa Mungu, vile vile watumishi na wajakazi wa Mungu,
aiment mener la vie de Jésus.
huwa wanapendelea sana kuishi maisha ya Yesu.
Prier, jeûner, se sanctifier.
Kuomba, kufunga, kujitakasa
Ce n'est pas mal, c'est très très excellent.
sio vibaya, hiyo ni nzuri sana kabisa.
Mais pour aller de l'avant
Lakini kusudi usonge mbele na upande juu zaidi,
et monter plus haut, non seulement la vie de Jésus, mais aussi il faut respecter ses principes.
sio tu maisha ya Yesu, lakini pia lazima tuweze kushikamana na hizo mitindo na kuzitii.
C'est très très important.
Hiyo ni ya muhimu sana,
Et surtout nous tous, tels que nous sommes ici ce soir,
haswa zaidi sana kwa sisi wote tuliopo hapa jioni ya leo.
nous sommes appelés à servir Dieu.
Tumeitwa kumtumikia Mungu.
Et je vois une grande armée de serviteurs et servantes de Dieu.
Na hapa ninaliona jeshi kubwa la watumishi na wajakazi wa Mungu, Bwana wa majeshi aliye hai.
C'est une grande équipe que vous êtes.
Hii ni timu kubwa ambayo ndio ninyi.
Amen.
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 Et pour aller de l'avant,
Pia kusudi muweze kusonga mbele,
pour que tu ailles de l'avant,
kusudi wewe uweze kusonga mbele,
il y a des choses que tu dois faire.
kuna mambo ambayo unatakika kuyafanya.
Tu dois travailler sur ces éléments que je vais énumérer.
Lazima utumike sana, ufanyie kazi vitu hivi ambavyo ninakwenda kuvitaja.
La première des choses, le premier principe,
Mojawapo ya mambo na mitindo ambayo lazima uitekeleze,
principe numéro 1,
principle ama mtindo wa kwanza,
pour que tu réussisses dans ta vie en tant que servante, serviteur de Dieu,
kusudi uwe na ufanisi maishani mwako, wewe mjakazi na mtumishi wa Bwana,
c'est découvrir son vrai appel.
ni kutambua wito wako halisi.
Napenda sana kuzungumzia kuhusu wito kwa sababu hii ni Bible study. Huwezi kuwa na huduma kabla haujaitwa na kutambua wito wako ni nini. Munifate sana kwa makini kwa sababu hapa ni nyumbani. Na naamua kuchukua muda mwingi sana hii manukta zote niamalize. Kwa sababu imepita miaka 2 karibu 3 sije, na mwaka kesho nitasubiri tu miezi 3 miezi 4, kama siitwe mimi peke takuja. Kwa sababu mimi ndio mwenye kanisa hili.
Amen.
Principle ya kwanza ili ufaulu katika huduma ni wito. Munifuate sana kwa makini. Jambo kuhusu wito inajaa vurugo sana siku hizi. Lakini napenda nikuambie hivi. Sio wote ambao wanamtumikia Mungu ndio waliitwa na Mungu. Wengi ambao wanaleta vurugo, fujo, matengano ni watu ambaye Mungu hakuwaita kabisa. Ndio kwa maana nataka nikukumbushe tu kwa sababu mama ni apostle na doctor. Anafundisha sana na hii vitu labda ni ukumbusho tu. Miongoni ya wale ambaye wanatumikia Mungu duniani kote, kuna aina ya kwanza, waandike, ni watu ambaye wanaitwa na wanadamu wenzao. Wale ni hatari, wanaleta shida na matatizo sana kwenye kazi ya Mungu. Sio Mungu aliyemuita, lakini anaitwa na mwanadamu mwenzake. Unaweza andika Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Sitawasumbua na kusoma sana kwa sababu na vitu vingi ambavyo nataka tuzungumze usiku wa leo. Hapa ni historia ya Abrahamu au Ibrahimu na Lutu. Nifuate vizuri. Kwa mwanzo Mungu akumuita Lutu. Ndio tunaita kwa Francais Lot. Mungu anaongea na Ibrahimu. Anamwambia ondoka na uende mahali kwenye nitakuonesha. Lakini Ibrahimu akamchukua mwana wa kakae wa ndugu yake. Akasema twende kwenye Mungu ananiita. Kuna hao watu watatu ambaye namuomba Mungu kwa ajili yako magharibi ya leo aondoe pembeni yako. Mungu aondoe wakina Lutu. Mungu aondoe Waakani. Na Mungu aondoe Wayona wote pembeni yako. Nitatafsiri sasa hivi. Lutu akuitwa na Mungu. Ni Ibrahimu ndio anamuita, anamwambia unisindikize kwenye Mungu ananiita. Tunajua mwishowe baada ya siku ugomvi ulitokea katikati ya watumishi wa Ibrahimu na watumishi wa Lutu. Wenye wakuitwa na Mungu ni watu ambaye wanasababisha ugomvi ndani ya kanisa, ndani ya kazi ya Mungu. Wanazaa mambo mengi sana ya uongo na chonganishi. Mimi nina uchungu sana ya hili kanisa, kwa sababu kukutana wangu na Bishop Ndegi sio mwanadamu, ni Mungu peke yake.
Tunakutana na Bishop Nairobi. Walikuwa wahubiri wengi sana. Lakini wakati alipopita Bishop Ndegi, nikasikia moyo wangu unagonga. Nikamwambia Bishop Etengu, huyu mtumishi lazima aje Goma. Wakati niliporudi Goma, wakaja yeye Bishop Etengu na Bishop Olam. Kabla afike, tuko kwenye maombezi, Roho Mtakatifu akasema kumpitia tu binti mdogo, akataja paka na jina, akaniambia, baba, unawalika watumishi watatu, lakini yule ambaye anaitwa Ndegi namuona anashika bendera. Ndio maana Kongo inampenda Bishop Ndegi kwa sababu Mungu anampa bendera. Na wakati alipofika walianza zungumuza, Bishop Etengu Mungu akamsaidia akatambua hayo. Akasema, Bishop Olam, tumwachie Bishop Ndegi kwa sababu anapata kibali. Tumwachie nyakati zote afundishe. Na hata wakati waliporudi kanisa likamwa likaniambia, baba, huyu mtumishi Bishop Ndegi tunamtaka aje saa zote kanisani mwetu. Naweza kuwasahau watu wote, lakini sio Bishop Ndegi na Mama Lilian, kwa sababu wengi ambao wananitamani leo hii na kuniomba hata urafiki ni kwa sababu leo navaa suti, lakini Bishop Ndegi alinikubali niko mdhaifu sana, sina kitu, kanisa ndogo, sina ofisi, napokea watu barabarani muda wa miaka 17. Lakini alifika Goma akaambia watu, huyu mtumishi wa Mungu na atapenya na ataendelea. Ndio maana akija tu Goma, watu wote na Waislamu hata Warumani Katoliki wote wanamuuliza saa zote, na wakaamua kusema kwamba yule mtumishi lazima akae tu Goma hata kuna vita. Wabinti wetu wote wawili waliolewa hapa mwezi wa 3. Nilitamani wabishope wengi waje, lakini kila mtu hapana, mimi sitakuja Goma kuna vita. Na muita mimi sitakuja Goma kuna vita. Lakini Bishop Ndegi akaniambia hata vita ikue, mimi nitakuja tu. Na wakati nilipomuona mimi na mke wangu tukalia kwa furaha kumuona. Alibariki wabinti wetu wote wawili, na kwa saizi tunangojea tulee wajukuu wote wawili, na wanaendelea vizuri sana. Ndio maana kanisani hapa hatuna haja ya watu wa kuleta vurugo tena, tuna haja ya watu wa kutusaidia tutumike na injili pande juu. Watumishi wa Lot na Abraham wakasababisha ugomvi. Mnajua hadithi ilifikia mpaka Lot akampoteza mke wake. Sababu gani? Ni kwa sababu hakuitwa na Mungu. Aina ya pili, na kabla niendelee nasema hivi, ukikuwa na watumishi na wajakazi aina ya Lot kanisani, ahadi zote zitakwama juu. Wakati Ibrahim alikuwepo pembeni ya Lot, yale yote ambayo Mungu alimwambia hakuna hata moja ambayo ilitimilika. Ilibidi Lot aende Na kuombea jioni ya leo Lot atoke. Presence ya Lot, uwepo wa Lot kanisani kwenye kazi ya Mungu, ahadi zote za Mungu hazitimiliki, hata maunabii hawezi timilika mpaka siku ambaye Lot ataenda. Ukisoma sura ya 13, Mungu alinyamaa wakati Lot alipoenda tu. Maandiko inasema Mungu akaja tena, ni kusema alinyamaa, akaja tena kuzungumza na Ibrahimu. Ni kusema uwepo wa Loti unanyamazisha hata sauti ya Mungu miongoni ya watu ndani ya kanisa. Jioni ya leo, kama vile nabii wa Mungu, naomba wakina Loti wote waende, na hata mmoja asibaki pembeni yako. Tunakataa vurugo ndani ya hili kanisa, hekalu kama na hili. Mimi nitaambia hata vijana wengine kanisani mwetu Goma waje wafanyie ndoa hapa, kwa sababu wakibarikiwa ndoa sio lazima ende tena kwenye salle de fête cha karamu,
Chumba cha karamu.
Hii ni zaidi, inajengwa nzuri kabisa. Hii nilikuwa naona kwenye mtandao, lakini hapa najionea na macho, na mtu mmoja anisaidie anikamatie video. Nitaenda kuonesha Goma, kuambia kwamba kanisa langu huko Dar es Salaam limeng'aa sana.
Amen.
Na sio tu Lot, lakini Mungu aondoe wakina Akani. Lot anasababisha ahadi zisitimike. Hata kama wanabii wanatabiri na Mungu anaongea kwenye ndoto, kama Lot ni miongoni mwenu, hata ahadi moja haitatimilika. Lakini hawa wakina Akani wanasababishwa kushindwa. Mtatumika, mtapigana, hakuna kufaulu hata katika biashara. Ukikuwa na mtu mwenye kumfanana Akani pembeni yako, hautapenya. Kila kitu ambacho unataka kufanya ni kushindwa tu. Mungu wa neema na huruma akuondolea Akani, ili huduma wako, biashara na maisha yako kwa jumla iende ku level nyingine na uendelee mbele, ili mkono wa Mungu uonekane. Na mtu wa tatu kwa nukta ya kwanza ambaye sitaki kumvumilia kumuona miongoni mwetu ni Yona. Yona ana matatizo na wanadamu. Yona anakuwa na matatizo na Mungu mwenyewe. Na fanyeni angalisho, usimfuate Yona, usimuige Yona, kwa sababu watu wengine wanakumbwa tu na vurugo na uongo na masemo yasiyofaa ya watu wabaya ndani ya kanisa. Kuna aina ya watu akija kanisani, yeye aabudu Mungu, asomi Biblia, lakini anakaa tu kuongeongea tu madhaifu ya kanisa. Ulionaje ibada ya leo? Hata ukimwambia kwamba ilikuwa nzuri, wewe haukuona vizuri, hakukuwa moto. Hata watu wakishuhudia kwamba tulibarikiwa na neno, kwake anasema hiyo sio neno. Na wanavunja wengi moyo Waondoke kanisani, lakini wao wenyewe hawaendi, hawaondoki, wapo tu pale kwa ajili ya kuvunja wengine moyo. Hii sio kanisa. Kuna makanisa nzuri sana hapa Dar es Salaam, lakini yeye mwenyewe haondoki, yupo tu hapo hapo tu. Sasa Yona, ukimfuata Yona, Yona akitupa kwenye bahari, kuna samaki ambaye anamsubiri ataumeza kwenda kumtapika, lakini wewe akikutupa unakufa lote kabisa. Ndio maana kanisani usifuatane na watu aina ya Yona ambao hawana tatizo na wanadamu wote, lakini wana tatizo na nani? Na Mungu mwenyewe. Fanyeni sana angalisho na wasema uongo ndani ya kanisa na wachonganishi, watu ambao hawaongee mambo mazuri, yote ambao wanaongea ni madhaifu tu. Hata Roho Mtakatifu anatenda, anatembelea kanisa, lakini wao wanaona yote ni mbaya. Aina ya pili ni watu ambaye hawakuitwa na Mungu, lakini walijiita wenyewe kwenye kazi la Mungu. Aina ya kwanza ni wale ambao wanaitwa na wanadamu wenzao. Aina ya pili ni wale ambaye walijiita kwa kazi ya Mungu, sio Mungu aliyewaita, lakini wanaitwa wenyewe, wanajiita kwenye kazi ya Mungu. Utaandika Kutoka 12 37 hadi 38. Sasa 37 38. Kutoka 12 37 hadi 38 na Hesabu 11 mstari wa 4 hadi wa 6. Hesabu 11 mstari wa 4 hadi wa 6. Na utaongezea Warumi 16, Warumi 16 mstari wa 17 hadi 18. Tumpigie mikono huyu Pastor Samuel kwa sababu anakaa. Mimi napenda niongee Kiswahili peke yangu. Aina ya pili ya watu kanisani ni wale ambaye wanajiita wenyewe kwenye kazi ya Mungu. Mungu anamchagua Musa, mnifuate vizuri. Anamtosha huko Madian na kumtuma Misri. Alipofika Misri, Mungu akamtumia kwa miujiza na vitisho vikuu sana. Siku ilifikia ambaye ilibidi waondoke. Mfalme wa Misri alimuita Musa akamwambia, ondokeni we na taifa lako lote, na msiache kitu na msimwache mtu ndani ya nchi yetu ya Misri. Lakini maandiko yanasema hivi, nashuhudia ya kwamba kulikuwa watu wengi ambao hawakuwa wana wa Israeli. Wakasema hivi, wana wa Israeli wanaondoka Misri na kwenda kwao, nasi tuwafuate. Hawakuwa wana wa Israeli, lakini wakajifanya kama vile wao ni wana wa Israeli. Tuna watu wengi sana ambao wanajificha, na nakuhakikishia magharibi ya leo, wale wote ambaye walikuwa wanajificha kusababisha ugomvi, kazi ya Mungu yasiendelee mbele, kwa jina la Yesu Kristo wanatoka nje. Hata mmoja hatajificha tena. Hao watu walikuwa watu wa hatari sana. Na kama Mungu aliamua kuwaweka wana wa Israeli miaka 40 kwenye jangwa, ni kwa sababu amalizane na hao watu. Ukisoma andiko hii ya Hesabu 11 ambayo tumekwisha andika, walipofika jangwani wakaanza lia, kaanza lia vitunguu vya kule Misri. Yaani wenye walijiita bila Mungu kuwaita, wao hawaone vitu vya kiroho, wanagombania tu vitu vya kimwili, sio vibaya. Na ukitazama kanisa mengi sana hata huko Goma, wenye kuondokaka na kuongea vibaya, hautasikia wanasema sana kusema kwamba mtume akaongea vizuri andiko fulani. Hapana, utasikia tu anakula peke yake. Kwa mfano mimi nilikuwa na vijana wawili, niliwalea nikafanya yote, lakini siku zote wapo naendea watu, sisi hatupati kitu, ni Bishop Joel peke yake tu, ni baba peke yake, yeye tunaona anatajirika, lakini sisi hatupewe kitu. Hawana uchungu wala hawana muda wa kusoma maandiko wala kuishi maisha ya maombi. Wao wanaona zaidi sana maisha ya mwili. Sio vibaya kupata gari, kupata nyumba nzuri, kuvaa vizuri, sio vibaya. Lakini kwenye kazi ya Mungu, kwanza ni kazi ya Mungu endelee. Vitu vya kiroho kwanza na vya mwili baadaye. Unawaza ili hekalu letu, kanisa letu, jinsi tunakaa hapa, tukianza ingia ibada nne, watu wanajaa chini, wanajaa juu, haitakuwa kigumu tupate sadaka 1000 ya dola, kwa sababu watu ni wengi. Basi hao watu wenye kujitia kwenye kazi ya Mungu bila kuitwa na Mungu mwenyewe, ya kwanza ni wavivu. Utatambua alama ya kwanza ni wavivu, hawatumiki kazi ya Mungu kadiri inavyostahili. Macho yao yote ni kwenye sadaka, macho yao yote ni kuangalia nani ana hela kanisani, na akifika hawezi kuomba kwa jina lake tu. Ya kwanza anaanza kumstaki baba au kiongozi huko Goma. Sisi tunateswa sana, hii yote ambayo unatolewa sisi hatuoni kitu. Ukiwaita, nilisikia mlizungumza hivi, baba utusamee, baba utusamee. Mwishowe wakaondoka, nikawaambia kanisa la Mungu ni takatifu, sio mahakamani. Kwa kila siku tufanye vikao, nani alisema, eleza vizuri, nilisikia hivi, ni heri muondoke tu. Nikawaambia ni heri muondoke. Na walipoondoka kazi ya Mungu inapanuka. Na leo watu wanajaa. Tukiongea kuhusu mpango fulani, unaona watu wote wanasimama pamoja na sisi, na mimi na mke wangu wanasimama nasi. Tukiongea kitu wanasema baba, tutafanya hivyo. Nikisema tumuite Bishop Benedict, ndio baba, tuko tayari. Lakini walipokuwa pamoja nasi hapo zamani, siku moja na mwalika mtumishi mmoja kutoka Sehemu za Lubumbashi kule kwa Bishop Zakari Kabengele. Nasema ule mtumishi aje na atuhudumie. Wakaingia kwenye kikao. Baba anaharibu fedha, ile hela zote angetugawia. Amuta yule mtumishi kutoka kule Lubumbashi, na sisi tuna njaa, tuna mahitaji mengi. Sangechukua tu hiyo hela tuna atugawie, bila kujua kwamba uwepo ule mtumishi utafungua milango, utavuta neema ya Mungu na baraka za Mungu zitajaa kanisani. Watumishi ambaye wanajiita kwenye kazi walimsumbua Musa sana kwenye jangwa. Saa zote walikuwa wanakumbuka tu Misri tu. Wale ambao wanajitia kwenye kazi ya Mungu bila Mungu kuwaita, kazi yao ni kufanya ile tunaita comparison, kulinganisha, kulinganisha. Na hii sio kanisa. Fuata YouTube, fuata hata Google, utaona makanisa yapo. Hili sio kanisa. Sasa kama hii sio kanisa, wewe ndio basi ufanye kanisa lako. Sisi tuna lazima ya watu ambaye wanakubali kusimama nasi pamoja ili tuendelee na kazi ya Injili. Mungu apewe sifa, kazi ya Mungu yapanuke na watu wabarikiwe. Na ninyi wote jioni ya leo hapa mumebarikiwa. Nawaambia kweli kabisa, msirudi nyuma, mumebarikiwa ninyi wote kwa jina la Yesu. Na haitafika mwezi wa 11, kuna watu hapa ambaye Mungu atawatembelea hapa hapa kimuujiza kabla mwezi wa 11 ufikie. Nawaambieni kweli kabisa, kuna watu hapa ambayo wamekwisha fanya mengi sana kwa kazi ya Mungu. Sasa muda wa kukumbukwa umeenea, muda wa kukumbukwa na Mungu umeenea. Mwezi wa 11 utafika. Baada ya miezi 2 tu Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Ndio maana usikubali yeyote aje akushawishi vibaya, akuvunje moyo. Baki kwenye kazi ya Mungu. Kusapoti kazi ya Mungu inaleta baraka kwako na kwa jamaa yako yote. Usiwe miongoni mwa wale ambao wanafanya kuwa adui ya kazi ya Mungu, ya maendeleo ya kazi ya Mungu. Muda wako umeenea. Na kuambieni kweli kabisa, muda wako umeenea. Na siku sio tena nyingi. Ulikuwa tu kwenye transit, lakini muda wako umeenea. Mungu alinituma kwa kusema ya kwamba muda wako umeenea. Umekwisha fanya mengi sana. Umetoa fungu la 10, sadaka mbalimbali, usaidizi. Sasa Mungu amesema muda wako umeenea. Muda wako wa kubarikiwa umeenea, muda wako wa kuinuliwa umeenea, muda wako wa kupanguzwa machozi umeenea, muda wako wa Mungu kuheshimisha hapa Dar es Salaam umeenea, muda wa kufunguliwa milango kubwa umeenea na umefika kabisa. Kuja. Hapana. No, mama, kuja. Tumshangilie Yesu Kristo. Koma Kipenga. La tortue, comment on appelle ça? Tortue.
Kobe
Kobe. Naona wanaondoa kobe kwenye vitanga vya mikono yake. Naona kobe anatembea pole pole, kwa na esprit ya lenteur.
wamemwekea roho ya kwenda polepole.
Mais j'ai vu quelqu'un vêtu en blanc qui vient de prendre cette tortue.
Nimeona mtu amevaa nguo nyeupe amekuja kuchukua yule kobe.
Va là-bas chez l'apôtre, elle va t'imposer les mains.
Njoo kwa mama akuwekee mkono.
Ndio maana ni lazima sana kuja kwa mafundisho kama haya. Jioni ya leo ni jioni yako. Na Mungu anakujua. Le papa qui était avec nous hier chez Bishop, yule papa tulikuwa naye jana kule kwa Bishop. Huyu alipona jana kule kunyumba ya Bishop. Walimpokea jana kule. Sasa ungelipita kwenye operation. Wakati nilikuwa naagana na mama na wewe na mama, nikaona wanaondoa kitu moja ingamu ya ubavu wako. Ulikuwa na ugonjwa ndani. Sasa ulipona jana. Ile saa niko nakusalimia tu nikaona mtu mmoja anaondoa kitu, anaangoa kama mizizi, naenda nayo. Sasa uende kwenye mama akuwekee mikono. Hawa watumishi wenye Mungu akuweza, lakini wanajitia kwenye kazi ya Mungu. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi tumekwisha andika, mliandika yale. Maandiko inawaita wale watu ni watumishi wa tumbo. Hawatumikie Yesu Kristo, lakini wanatumikia tumbo zao. Usiwe mtumishi mjakazi mwenye kutumikia tu tumbo. Fanya kazi ya Mungu. Yesu Kristo ndiye bose wetu mkuu. Hata kama mama hakuoni, hata kama mimi sione yale ambayo unayafanya, fanya kazi. Kuna malipo kuu kwako na kwa jamaa lako lote. Aina ya tatu, si ni ya tatu? Aina ya tatu ni ya wajumbe wa shetani. Wakorinto wa pili sura yake 11, Wakorinto wa pili sura 11 mstari wa 13 hadi 15. Wakorinto wa pili sura 11 mstari wa 13 hadi 15. Wajumbe wa shetani. Fanyeni angalisho sana kwenye madhabahu ya Mungu, na hapana kukaribisha akina yeyote bila kumuuliza Mungu, bila kumswali Mungu kwenye maombi. Wajumbe wa shetani ni wengi sana leo duniani kote, ambaye wanaingia ndani ya kanisa ili waharibu maisha ya watu, kuroga watu, kupeleka watu kwenye upotevu. Mungu wetu akutuambia kwamba ukiamini Yesu kwa siku moja tu utapata kila kitu. Hapana, hiyo sio neno. Mungu wetu ni Mungu wa muda. Kuna wengi sana katikati yetu hapa hawana dhambi, hawafungwi na shetani, lakini wanasubiri tu muda wao. Muda wa Mungu ukienea, na mara moja unashuhudia. Lakini wajumbe wa shetani atakuja analeta vurugo na kuambia kwamba Ukiamini Yesu hauwezi pata matatizo, hauwezi kupitia vipindi vigumu, hauwezi kufanya siku tatu wala mwezi bila kubarikiwa na kupata majibu yote. Mungu wetu ni Mungu wa muda na nyakati. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa hili, kwa sababu ni kanisa la maombi. Na Roho Mtakatifu yupo hapa. Na wale wajumbe wa shetani hawatapataka nafasi hata moja, hata siku moja ndani ya kanisa letu hili. Kwa sababu kwenye Mungu, kwenye Roho Mtakatifu atendi kazi. Mimi nikiingia siwezi kupata ujumbe hata moja. Lakini wakati nilipoingia tu, Roho ananiambia leo nitatembelea watu wengi. Na wengi sana leo hapa umekwisha tembelewa. Hata pale kwenye huko umekwisha kuguswa Roho Mtakatifu. La sœur noire, toi là-bas. Wewe ndio. Unaona dada kama na huyu. Naona wanachukua kitambaa wanampanguza machozi. Yaani huyu amekumbukwa. Mungu anakukumbuka. Napanguzwa machozi. Sijue nini nataka fikia maishani mwako, lakini Mungu amekupanguza machozi magharibi ya leo. Uende kwenye mama akuwekee mikono, kwa sababu umepanguza. Una mtu na kitambaa anakuvuta machozi yote. Aina ya nne ni wale ambao wanaitwa na peke yake, wajakazi na watumishi wa Mungu ambaye Mungu peke yake aliwaita. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Hawa ni wale ambaye Mungu peke yake aliwaita. Na Mungu akikuita, hata vitu ni vigumu, atarahisisha tu. Hata jamaa yako ni jamaa ya laana, ni wewe tajiri wa kwanza. Nakwambia jioni ya leo, ni wewe tajiri wa kwanza ndani ya jamaa yako. Hata kama watu wote ni wamaskini, inua mkono wa kushoto, sema mimi ni tajiri wa kwanza ndani ya jamaa langu. Tangaza kwa sauti, simama wima na ukiri kusema kwamba ni mimi tajiri wa kwanza ndani ya jamaa langu. Upande wa baba na upande wa mama ni mimi ambao ni tajiri wa kwanza. Na utajiri wangu unaanza jioni ya leo sasa hivi. Sema mimi sio tena maskini, na hakuna laana yeyote kichwani mwangu, na hakuna adui yeyote ambaye atakayenishinda. Uchawi na ulozi wa jamaa umeshindwa, na hakuna magonjwa yoyote itakayeniua. Sema kwa nguvu sana, mimi ni tajiri mkuu sana na nimebarikiwa jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Umpe Bwana utukufu. Shangilia, shangilia. Ukimtumikia Mungu tutakaa. Hata kama ulianza kwenye udhaifu, lazima Mungu aonekane kwenye maisha yako. Hakuna raha kama vile kuitwa na Mungu na kumtumikia Mungu na Mungu kwa upande wako. Unajua leo tuko jinsi tulivyo sio kwa ajili ya shule. Mimi Baada ya kufanya kazi ya Biblia niko professor kama vile Professor Naomi. Nafundisha kwenye university. Lakini si university ndio inanifanya hivi. Niko jinsi nilivyo leo ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa sababu nina wale ambaye tulisoma nao shule pamoja, Pastor Samuel anawajua. Ukitazama maisha yao mpaka leo wapo chini sana, hawaendelee. Lakini kama sisi tunaendelea ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Yaani usiregee, usiache kumtumikia Mungu. Hakuna kazi nzuri kama vile kazi ya kumtumikia Mungu. Wanaweza kupatia kazi kwenye benki, lakini hauna ulinzi. Lakini kwa Yesu wetu anatubariki, anatuponya, anatuchunga, anatulea, anatupa heshima, anatufungulia milango, anatupea maisha na uzima wa milele. Ndio maana usiregee, usirudie nyuma. Tumtumikie Mungu. Kusikue yeyote ambaye atakwambia ona umepoteza muda bure. Tumikia Mungu na Mungu peke yake atakulipa na atakubariki. Mimi kwa najulikana Kongo nzima, sio kwa ajili ya masomo, sio kwa ajili ya shule, ni kwa sababu ya kazi ya Mungu. Mahali pote kwa inapita waniheshimu. Askofu mkuu, askofu mkuu, hata Waislamu. Naingia hata kwenye msikiti wanipokea huko. Askofu mkuu alikuja kutembelea msikitini, kwenye Katoliki, mahali pote, kwa sababu mimi nawasimamia wote, mimi ndio kiongozi wao. Bila Yesu nani angenipa hiyo heshima? Goma sio kwetu, mimi natoka mbali, lakini nafika Goma, Mungu anipatia utawala, naongoza zebu zote, Katoliki, Pentecost, wote Waislamu, wale wote wale waniheshimu, sio kwa ajili yangu mwenyewe, lakini kwa ajili ya Yesu ambaye namtumikia. Principle ya pili sasa, ili maisha yako yawe mazuri, huduma wako upande juu, upenye na ufike kwa viwango vya juu sana. Ya kwanza natoka kuzungumza kwa ajili ya wito. Principle ya pili ni kutumika kwa bidii, travailler durement. Kutumika kwa bidii. Munifuate vizuri. Andika Matendo ya Mitume 13:1 hadi 3. Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kutumika kwa bidii, travailler durement, c'est ça. Travailler durement, kutumika kwa bidii. Unifuate vizuri. Kazi inampa mtu jina. Usitafute jina kabla ya kutumika. Ni kazi ambayo inampa mtu jina na inampa mtu nafasi. Kwa mfano, naweza kumchukua Pastor Kipenga Bertin. Yeye ndio mwongozi wa ibada. Hata kama watu wakijaa tele nafasi yote, hakuna tena nafasi. Na yeye anakuja nyuma ya watu. Protocol ikimuona itaambia watu mumpatie njia, kwa sababu yeye ndio yeye ni nani? Yeye ni mwongozi wa ibada. Nini inaacha umfungulie mlango na apate njia ya kupitia? Ni kwa ajili ya kazi ambaye anaifanya. Hatuna lazima ya kutafuta majina. Ukitafuta jina basi uje Goma, basi ufungule, mimi nitakusaidia ufungule Living Water Goma.
Na tutakuita wewe, hautakuita bishop wala archbishop, tutakuita papa. Uje tu. Tamwambia Bishop Ndegi uniruhusu huyu tumuite papa wa Living Water. Huyu ni papa. Papa wa Roma na papa wa Living Water. Hiyo majina jina bishop, archbishop sio vibaya, lakini ya kwanza fanya kazi kwa bidii. Kazi inazaa heshima, kazi inazaa jina, kazi inazaa nafasi. Wakisimamisha mtu Jumapili, tokea leo huyu mnamuona hapa anahusika na kazi fulani, kwa nini yeye tu? Kwa nini hakumtaja mimi? Wanampa mtu kazi yule mwenye kutumika kwa bidii, hapana kwa udhaifu. Unapewa program ya kuongoza ibada leo, eti ni heshima na ni furaha kwako tuanze kuita kwenye simu. Inabidi tumheshimu Mungu. Ulipewa program, inapita siku mbili, unajua kama ni wewe mwongozi wa ibada ya leo, unapaswa kujitahidi kufika mbele wakati. Kanisani mwetu Pastor Samuel anajua tunakuwa na ibada mbili, kwa sababu Mungu atujalia neema, watu wameongezeka. Ibada ya kwanza tunaanza saa 2, lakini mimi saa 6h, c'est comme 6h. Ha? Saa 12 asubuhi mimi nimekwisha fika, hata kama mimi sio mhubiri. Ibada itaanza saa 2, mimi saa 12 nimekwisha fika kanisani. Naangalia kila kitu. Tumheshimu Mungu na tumpende Mungu na tutumike kwa bidii na tutumike kwa furaha. Ukipewa program utumike na moyo wako wote. Kwa kumtumikia Mungu kuna ulinzi, sio tu hela tu. Mungu anatupigania vita nyingi sana wakati tunafanya kazi yake. Usitafute cheo. Ukitumika, si watu hapo wanaona na Mungu anaona na watu wanaona. Watasema baba kwa mama huyu anajitoa sana kwa kazi ya Mungu. Tunaona anastahili apewe hiyo nafasi, ahusike na hiki na kingine. Lakini hapana tukupatie tu majina, kama tukuite kama jamadari, kama tukuite papa, hatujue tukuite jina gani. Tumika kwa bidii, tumika kwa furaha. Na ukitumikia Mungu kwa bidii, Mungu hakuachi. Wala hata ruhusu adui akupige. Wala hata achilia mlango wazi kwa magonjwa na mauti. Yatakimbia mbali. Na mimi naomba kabisa magonjwa na mauti yende mbali kabisa na nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Tuvue nafsi. Mnajua ninyi mna baraka sana. Huko Goma kila Jumapili tunafuataka kwenye mtandao hii ibada zenu za hapa. Jioni ikifika tunakaa tunafuata mafundisho yote yenye Apostle Doctor alileta. Tunasema neema gani hii? Mungu anampa Mama Lilian zawadi nyingi. Docteur, mkifaransa tunamuita docteur, doctor, mwalimu mkuu, tena apostle, na anafundisha zaidi hata wanaume wengi. Hata Goma wanashangaa. Tena kuna mabishop wengi wanakuja, tuko tunamfuata mke wa Bishop Ndegi, naye pia ni apostle. Huyu ni apostle wa kweli kabisa. Hata kama hawaelewi Kiswahili kizuri, lakini sisi tunawaambia hapo amesema hivi hivi hivi. Sasa mtu mmoja akasema, huyu mama kila andiko lazima achambue, kila andiko lazima achambue.
Sasa hata baki tu hapa Kawe, lazima aanze kufanya masafari. Lazima aanze kwenda Kinshasa, aanze kwenda Marekani, aanze kwenda Ulaya, kwenda kutoa injili. Na hivi naomba ninyi watoto msimame pamoja naye. Ninyi wote msimwachie kazi. Mwezi wa 10 atakuja Goma pamoja na baba. Akiondoka Goma anaenda Lubumbashi. Akiondoka Lubumbashi anaenda Kinshasa. Kwa sababu amejaa neno. Amejaa neno. Oh Seigneur. Écoute. Oh. Je viens de voir un petit cercueil comme ça.
Nimeona jeneza ndogo hivi.
Un enfant allait mourir dans ta maison.
Mtoto mmoja mdogo ataka kufa kwenye familia yako.
Mais Dieu vient de chasser l'esprit de mort de ta famille, de ta famille.
Mungu amefukuza roho ya mauti ndani ya familia yako.
Un enfant allait mourir.
Mtoto alitakiwa afe kwenye familia yako.
Mais parce que tu es présente dans ce culte,
Kwa sababu wewe mwaminifu katika kazi ya Mungu,
et tu es venu ce soir en ce lieu,
umekuja leo katika mafundisho,
Dieu lui-même vient de chasser l'esprit de mort.
Mungu mwenyewe anafukuza ile roho ya mauti ndani ya familia yako.
Va chez docteur, l'apôtre, elle va te poser les mains.
Njoo kwa mama akuombee.
Vraiment. Tumpe Bwana utukufu. Mon frère en rouge, viens. Oui, viens.
Wewe umevaa nguo nyekundu, njoo.
Viens me serrer la main. À partir de maintenant, ainsi parle l'Éternel.
Kuanzia sasa
Ta vie est libérée.
maisha yako imefunguka.
Les portes sont ouvertes. Les portes sont ouvertes maintenant. Les portes sont ouvertes.
Milango imefunguka kwako.
Et la résistance vient de tomber par terre.
Yale yote ilikuwa inafanya vibaya imeondoka.
Tu es béni ce soir au nom de Jésus.
Umebarikiwa leo jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Dieu t'a amené ce soir pour te bénir.
Mungu leo alifanya uje hapa ili ubarikiwe.
Au nom de Jésus-Christ, tu es béni.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tu es béni.
Umebarikiwa.
Va chez l'apôtre.
Njoo kwa mama akuombee.
Tumtumikie Mungu kwa bidii sana. Haujue Mungu atafanya nini maishani mwako. Ukimtumikia Mungu hautapata haya. Na Mungu hatakuacha. Mungu hataruhusu adui yeyote aimbe juu yako. Hata wakifanya njama, zile njama na mipango zote za adui na zibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Ça c'est un couple. Non, là-bas. Wewe mkuvaa shati mweupe.
Wanandoa wawili.
Hein?
Shati nyeupe.
En cravate verte. C'est un couple.
Liawa.
Oui, c'est un couple.
Liawa. Wewe na mke wako. Na mke wako.
Acclamons fortement le Seigneur.
Pigia Bwana makofi.
Pas ailleurs, ici même à Dar es Salaam, Dieu décide de vous honorer.
Sehemu sio sehemu nyingine, hapa hapa Dar es Salaam Mungu anataka kuwainua.
Il décide de vous honorer, kuheshimu.
Mungu anataka kuwaheshimisha kwa kiwango cha juu sana.
Mais soutenez l'œuvre de Dieu.
Natakiwa muwe mnasapoti kazi ya Bwana.
Parce que j'ai vu des paquets d'argent entre vos mains, c'est-à-dire Dieu,
Nimeona vifurushi vya hela kwenye mikono yenu.
soutenez l'œuvre de Dieu et soutenez la servante de Dieu.
Msapoti kazi ya Bwana.
Vous êtes très bénis ce soir.
Mmebarikiwa leo jioni ya leo.
Les portes des finances sont grandement ouvertes pour vous.
Milango ya fedha imefunguka kwa kiwango sio za kawaida.
Soutenez l'œuvre de Dieu.
Muendelee kusapoti kazi ya Mungu.
Et soutenez aussi la servante de Dieu, votre mère.
Msapoti tena Dr. Lilian Ndegi.
Et prenez, bon, je vais parler de ça à la fin, comment vous devez la soutenir.
Atawafundisha mwisho namna gani mnaweza kumsapoti mama.
Ça, je vais parler à vous tous.
Ataongea na kanisa nzima pia tulikuwa hapa.
À la fin.
Mwisho ya ibada.
Que Dieu vous bénisse.
Mungu awabariki sana.
Allez chez maman.
Njoni kwa mama waombee.
Deuxième principe, kanuni ya pili nataka kusema ni kumtumikia Mungu kwa bidii. Tatu. Sema trois. Sema trois. Ile trois ni kusema tatu. Trois. Ndio. Kanuni ya tatu, ili ufaulu, upae juu, uishi mafanikio, huduma wako uchipuke, ni kujua kupanda vizuri. Savoir bien semer. C'est ça, révérend. Kujua kupanda vizuri. Hapa munifate kwa makini sana, kwa sababu nataka kueleza vitu viwili au vitatu vya muhimu kabisa. Kujua kupanda vizuri. 2 Wafalme sura ya 3 mstari wa 11. 2 Wafalme sura ya 3 mstari wa 11 na Wagalatia sura yake ya 6, Wagalatia 6 mstari wa 7 hadi wa 10. Munifate vizuri. Mara mbili nimekwisha fundisha hapa kwa ajili ya mbegu. Sasa dokta, wakati nitakuja tena, hii nukta kuhusu mbegu ni somo ndefu sana ambayo nitachukua hata masiku matatu au manne kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu mbegu. Lakini acha nizungumze kwa ufupi. Nilikujaka mara ya kwanza kabla hekalu ijengwe na nikakuja tena kuzungumza kuhusu mbegu. Nikasema hivi, ili uendelee vizuri, sababu andiko inasema chenye mtu amepanda lazima atavuna. Lakini mbegu yote sio sawa. Kunakuwa mbegu ya mchicha na mbegu ya mwembe. Mnakumbuka kama yale mafundisho? Mnifuate vizuri kabisa. Usikuwe miongoni mwa wale ambao wanataka tu kupanda mbegu ya mchicha. Kwa sababu mbegu ya mchicha ukipanda leo, baada ya siku 3 au wiki moja tu na unavuna. Na utavuna tu mara moja tu. Ili ule tena mchicha itakuomba upande mara ya pili. Na utasumbuka hivyo, itakuomba upande mara nyingi sana. Lakini mtu akipanda mbegu ya embe, mwembe, ili izae maembe, itachukua siku nyingi, labda hata miaka. Tuko pamoja?
Lakini ikianza za maembe, hautapandaka tena. Wewe mwenyewe utakula maembe, watoto wako watakula, wajukuu watakula, hata wageni watakula hiyo maembe. Inabidi ufanye mbegu yenye kufanana na mbegu ya mwembe. Sadaka ambaye kabla uitoe unasikia unahisi vita ndani ya moyo wako. Yaani ukitoa unatoa kwa machozi. Lakini watu wengi sana wanapendelea tu mbegu ya mchicha. Akitoa hapo hapo, ikifika tu kesho asubuhi avune. Kama kuvuna anaanza sema sema, waliniambia uongo, mimi nifanye lakini sione kitu. Sisi wote hatupande mbegu ya mchicha. Wale ni kushuhudia mbele labda ni mbegu ya mchicha, lakini wewe ni mbegu ya mwembe. Mwenye alipanda mbegu ya mwembe hatavuna sawa sana mtu mwenye alipanda mbegu ya mchicha. Mbegu ya mchicha tunavuna kwa masiku machache, lakini mwembe inabidi miezi na miaka. Na nakuomba magharibi ya leo ujifunze ufanye mbegu ya mwembe ili ifungue sio tu maisha yako, lakini maisha ya jamii yako yote. Ilete ukombozi ya jamii yote. Wewe na wazazi wako na watoto wako na kizazi chote mtoke ndani ya umaskini. Mbegu ya mwembe, kitu ambaye ukipanda unasikia moyo unatikisika, unatoa kwa ugumu na kwa machozi. Lakini ulifuate vizuri. Somo la pili kuhusu hii mbegu, hata kama uko na mbegu nzuri, ikawa mbegu ya mchicha, hata mbegu ya mwembe, hautaipanda hewani. Wakati nitakuja baadaye mwakani nitafundisha sasa kwa ajili ya udongo. Yale mafundisho yao kwa ajili ya udongo. Yesu alitoaka mezali akasema kuna mpandaji ambaye alitupa mbegu kwenye miba, mwingine alipanda kwenye, aliweka mbegu njiani. Sasa udongo ni kitu lazima sana. Sitaweza kufundisha yale mafundisho leo kwa sababu ni mafundisho ndefu sana kuhusu udongo. Lakini acha nikuambie kwa ufupi hivi. Kwa yote ambaye Mungu anaweka mkononi mwako kama vile baraka, yote sio yako, ya kwako. Mungu alikupa dola 100 magharibi ya leo. Ile dola 100 yote sio ya kwako. Ndani ya dola 100 kunakuwa sehemu ya Mungu. Ya kwanza, sehemu ya Mungu. Ya pili, kunakuwa sehemu yako ndani ya dola 100. Na ya tatu, kunakuwa sehemu ya wengine. Na ya nne, kunakuwa akiba. Ni mafundisho ndefu sana. Haujawahi kuona uko unakaa nyumbani au kwenye ofisi, mtu akutumia dola 20 au anakuja anakupa dola 20. Kukupa tu haitapita dakika 3, mwingine anakuja analia njaa. Ungenipata dola 20 tu. Ni kusema ile dola 20 haikuwa ya kwako. Mungu aliyaweka tu kwenye mkono wako, lakini ni ya wale wengine. Sasa kama ukuelewa hiyo, ukakataa kumpa, unajifungia milango. Hii mafundisho lazima nirudi.
Unapata tu dola 100. Hapo hapo mtu anakuta kwenye simu, jana sikukula, jana nilala njaa. Wanafukuza nani mtoto kwenye shule. Kama unakuwa na dola hata 40 unisaidie kabisa. Ni kusema kwa yale dola 100 kuko sehemu ya Mungu, sehemu yako na sehemu ya wengine. Yote sio yako. Kuna watu ambao ni wachoyo sana, lakini Mungu atakusaidia. Sema amina. Mbegu ni kitu kizuri sana kwenye maisha ya mwanadamu. Ukipanda vizuri na utavuna vizuri, na hauwezi danganya mbegu. Tutajua kenye ulipanda wakati wa mavuno. Kwani zote sio tu hela. Ukipanda heshima utavuna heshima. Ukipanda dharau utavuna dharau. Ukipanda mema utavuna mema. Sasa ujitahidi sana kama vile mjakazi na mtumishi wa Mungu kukuwa na maisha ya kupanda mbegu. Zaidi sana mbegu ya mti, hapana mbegu ya mchicha, ambayo itasababisha ukianza vuna na uvune maisha yako yote pamoja na jamaa yako yote. Na ujua kwamba mkono wako sio tu kwa ajili ya ukulisha wewe peke yako. Kuna watu ambaye Mungu anaweka akiba kwenye mkono wako. Wakati nitarudi nitasimamia sana hii nukta. Kwa sababu hayo mafundisho ni mafundisho ambaye tunapaswa kuyachukulia masiku hata mawili tukiyafasiri polepole kabisa. Sasa kwa sababu ya muda nataka kuzungumza hii nukta na tupite kwenye maombi. Tafadhali msubiri kidogo. Ili uendelee na uishi mafanikio kwenye maisha yako. Hii ni nukta ya ngapi? Kanuni ya 4, tutaishia hapo. Lazima ukubali impactation. Impactation. Ndile Bertin. Kukua impacté na mtu mwingine. Ndio. Mnifuate kwa sababu ni hapa na nataka nikomee hapa na niwaombe Mungu. Mnifuate kwa makini. Andika 2 Wafalme sura ya 2 mstari wa 9 hadi 15. Ndani ya maisha ya Ukristo, maisha ya utumishi, mtumishi mjakazi wa Mungu, utambue hiki. Kuna vitu ambaye utavipokea mwenyewe kwa maombi toka Mungu. Unaingia kwa maombi, unamlilia Mungu, unaomba na Mungu anakupea makarama, anakupea sehemu ya upako. Lakini kuna kwa sehemu nyingine, hata kama ukiomba siku 100 pamoja na kufunga, kataa kula na kunywa, hautapata. Lazima uende kwenye apostle doctor akuweke mikono ili ukuwe impacté, ili upokee yale nguvu na maisha yako yabadilike. Ukisema kwamba mimi namjua tu Mungu tu, siweze kuendea mwanadamu, lazima umwendee baba au mama ili upokee uambukizi, wakuwekee mikono. Kuna vitu ambavyo tunavipokea kwa Mungu Na vingine tunavipokea kwa Mungu lakini kupitia wanadamu wenzetu. Na ndio yale napenda ifanyike jioni ya leo kwa sasa hivi. Ili kile ambaye Mungu aliweka ndani mwangu kije kwako. Kile ambaye Mungu aliweka ndani ya huduma wa Dr. Apostle ije kwako na ibadilishe maisha yako. Huyu Elia na Elisha walitembea pamoja muda wa miaka 26. Ikafikia siku ambaye Elia akamwambia Elisha, uniombe kila chochote ambacho utakacho kabla nipae. Elisha alikuwa mwanafunzi, alikuwa mwana ambaye alijaa hekima, akamwambia iwe juu yangu mara mbili roho yako. Roho yako mara mbili. Hapana upako, lakini roho yako iwe mara mbili juu yangu. Na tunatambua nini iliufikia Elisha. Wakati Elia alikuwa anapanda na Elisha alikuwa analia, baba wangu, baba, baba. Akamwachia Joho. Na wakati alichukua ile tunaita kwa Francais manteau, Joho, vazi lake, akapiga kwenye maji akiuliza, yupo wapi Mungu wa Elia? Maji yakapasuka. Watu wakasema roho wa Elia yupo sasa juu ya Elisha. Sio tu Elisha, Musa hivyo hivyo. Andika Hesabu 11. Hesabu 11 mstari wa 16 hadi 17. Mungu anamwambia Musa anamwambia Mungu, watu hawa ni wengi sana, sitaweza peke yangu kuwaongoza. Unifuata kwa sababu hii nukta ni nzuri sana. Mungu akamwambia ukusanye watu 70. Mimi Mungu nitashuka, nitachukua yule roho ambaye niliweka juu yako na nitawagawia. Jioni ya leo hapa, mafuta ambaye Mungu aliweka juu ya Bishop Ndegi, juu ya Apostle Lilian na juu yangu, inataka kuja juu yako ili maisha yako yabadilike. Siwezi kwenda Goma bila kufanya hii kazi ambayo nataka kufanyika sasa hivi. Na ujiandae kabisa, fungua moyo wako. Unajua makarama inaambukizwa. Huduma tu ndio haiwezi kuambukizwa, hii huduma tano. Lakini karama hizi za roho zinaambukizwa. Upako ni mafuta, inaambukizwa. Unabii unaambukizwa. Hata kama ulitoka kwenye jamaa ya kufungwa, kuna kwa upako wa juu ambao unataka kupokea sasa hivi kwenye huko pale. Unataka ambukizwa sasa. Hata kama unafungwa, hata kama unarogwa, hata kama kuna laana, upako ni juu zaidi kuliko laana zote. Hata kama wewe ni mgonjwa, umeumwa miaka mingi, siku nyingi, na unasema kwamba haiwezekani kwenye hospital, upako unaponya magonjwa yote. Na vile vile mama alisema hapa, upako wenyewe hautambue, hautafanya kazi ndani mwako. Upako wenyewe hauheshimu, hautakubariki. Upako wenyewe hauamini, hautazaa miujiza. Lakini ukiamini tu ya kwamba Mama Lilian ni mjakazi wa Mungu, ni apostle na ni daktari, hiyo tu imani yako itaacha upako waanze kutembelea. Acha niwapatie ushuhuda mmoja mfupi tu. Mama mmoja kanisani mwetu, bishop anamtambua vizuri, aliumwa sana, jina lake Mama Mami. Sasa akasema mnibebe kwa baba, mnipeleke kwa baba kabla niende hospitalini. Alipofika nyumbani akakuta niko naombea mtu ndani ya nyumba. Sasa akasema Najisikia ndani ya moyo wangu nivae tu le babouche c'est comment? Ha? Dala. Hii ni dala ya baba. Nikivaa tu kwa dakika moja mimi nitapona. Na mimi sijui. Niko kwenye nyumba, niko naombea watu. Akaniambia munisaidie, nikivaa tu hii dala ya baba mimi nitapona. Imani yake, miujiza ambayo Yesu alifanya, miujiza mingi sana. Yesu alikuwa anasema imani yako inakuponya. Imani yako, hapana ya Yesu. Imani yako inakuponya. Ukiamini ya kwamba mimi nina upako, na utaishi upako. Ukiamini ya kwamba nikiomba tu na Mungu atajibu, na utaishi majibu. Yule mama walimkubalia, alivaa tu kadiri dakika 2 au 3, mara moja akapona. Wakati nitoka nje nikamwona, nikamuuliza mama mimi, je, kasema nilikuja naumwa sana, nasikia maumivu. Lakini imani yangu iliniambia nikivaa tu dala yako nitapona, na mimi nimepona. Ndio maana magharibi ya leo, hata kama hitaji yako imefanya miaka, miezi, nataka usimame wima na usogee hapa mbele. Sisi wote tamuita apostle atasogea huku mbele. Mimi na yeye tu tunataka kufanya hiyo kazi. Nyinyi wengine wote, yule mwenye kuamini ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na mama ni mjakazi wa Mungu, na kuamini ya kwamba kuna upako wa upekee juu yetu, na hata kama unakuwa na mahitaji, simama wima na usogee hapo mbele ili tuombe Mungu. Uje na imani yako. Atushurutishe mtu. Yote yafatana na imani yako. Hata kama unaumwa, hata kama unahitaji ambaye imepita siku nyingi sana na unasumbuliwa. Tufanye hivi. Ya kwanza, mama atakuja hapa katikati. Wale ambao wanakaa pembeni yake, mama na yule mwingine yuko wapi? La garde du corps là, la garde du corps là, l'autre maman qui était. Oui? Mama utageuka huku mbele. Geuka huku mbele. Angalia ndio. Wewe pita ng'ambo ya huko. Na wewe. Hapana. Wewe simama hapa. Nyuma ya mama kidogo, nyuma kidogo. Na wewe nyuma ya mama kidogo. Mwekee mikono kwenye mabega. Na tushikane mikono. Na ninyi wewe sogea, nilikuwa nakutafuta. Hapana. Urudi tu. Pita hapa. Hapa. Mwekee yule mikono ndio. Na wewe weka mikono. Weka mikono juu yake. Mwekeane mikono kwenye mabega hivyo ninyi wote. Na wewe weka mkono. Ndio hivyo. Hapana, umshike tu moyo wako mkono. Sasa muhakikishe ya kwamba mmeshikana mikono ninyi wote. Kwa sababu nahisi upako wa maajabu sana unaanza tembea ndani ya kanisa. Mshikane mkono kwa nguvu kabisa. We washike wote mkono nyuma pale. Ndio hivyo. Mshikane mkono hata huko. Mshikane mikono. Upako ambaye upo juu ya mama mjakazi wa Mungu, Apostle, doctor, unataka tembelea makutano yote. Huu muda ni muda wa miujiza, ni muda wa mambo makuu. Shikane mkono kabisa, funga macho. Wakati mama atainua mikono yake, yeyote mwenye kuwa na imani hata ndogo tu anataka ishi vitu vikubwa sana, magonjwa yatatoka. Funga macho na anza kumuona Roho Mtakatifu, kwanza tembelea maisha yako, kwanza kugusa. Wakati mama nitamwambia mama inua mikono juu, kati atainua mikono yake juu, utaanza kuambukizwa. Wengi hapa watapokea karama za Roho. Wengi leo hii wataishi uponaji. Wengi watatoka hapa na miujiza. Wengi watafunguliwa kwa sasa hivi hapa. Itasaka sika saka saka saka. Ikakaka kita sika saka saka. Yesu. Acha kutizama shoto na ikakaka. Acha kutizama mwenye kuwa pembeni yako, mkono wa kulia wa shoto, usifate kelele ya pembeni wala kwenye jirani. Ikakaka kita sika saka. Sijue nani atakuwa wa kwanza kuguswa na Roho Mtakatifu. Itasaka sika saka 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 saka. Ikakaka kita sika saka saka. Kaka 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 kaka. Sika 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 sika. Yesu. Namuona Roho Mtakatifu anaanza kugusa watu. Ika sika sika. Saka saka saka. Roho Mtakatifu anaanza tembelea watu wake. Saka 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 saka. Kuna nguvu za ajabu sana magharibi ya leo mahali hapa. Hutarudia jinsi ulivyoingia kanisani. Hita saka sika saka saka. Kaka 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 kaka. Saka saka. Ule ameguswa. Kuna wengi wanaguswa tayari na Roho Mtakatifu. Kuna wengi ambao wanaanza hisi kama vile moto ndani ya mwili. Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi. Anaanza watembelea. Kabla mama inue mikono yake juu. Upako na agano ambaye mpakaliwa wa Mungu Bishop Ndegi Onesmo alifanya na Mungu wake na mjakazi wake Lilian Ndegi, ule upako na maagano ambayo alifanya na Mungu wao vikutembelee sasa, vikuguse sasa na kugusa maisha yako yote, viguse afya yako, viguse uchumi wako. Itasaka sika saka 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 saka. Hakuna magonjwa yoyote, hakuna nguvu za giza yoyote ambayo itasimama mbele ya Roho Mtakatifu, kinyume ya Roho Mtakatifu. Ni muda wa muujiza. Huu ni muda wa kutembelewa sasa. Kaka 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 kaka. Saka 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 saka. Saka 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 saka. Kaka kaka kaka. Uwe tayari sasa, uwe tayari, uwe tayari, uwe tayari, uwe tayari. Saka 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 saka. Jésus. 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 Ita kaka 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 kaka. Jésus. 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 Fungua moyo wako tu. Fungua moyo wako. Sasa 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 sasa. Yule ameguswa, yule ameguswa, yule ameguswa. Yule ameguswa. Namuona na huyu ameguswa. Na yule ameguswa. Uwe tayari, uwe tayari. Kaka kaka kaka. Nataka mwambie mama kumwamuru ile ainue mikono juu, na mimi nitainua mikono yangu juu hivyo hivyo. Huu ni muda wa miujiza, ni muda wa uponaji, ni muda itasaka seka saka saka saka. Jésus, Jésus, Jésus. Roho Mtakatifu, muda ni wako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Mama anainua mikono yake juu.
Mama ananyua mikono yake juu. Pokea upako. Pokea upako, pokea upako. Saka, saka, saka. Anza omba, anza omba. Pokea upako. Pokea upako, pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea upako, pokea upako, pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea. Saka, saka, saka. Pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea. Pokea, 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 pokea. Saka, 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 saka. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea. Saka, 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 saka. Pokea, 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 pokea. Omba Mungu, omba, omba, omba. Fungua moyo wako, fungua kinywa chako. Ni wakati wa kupokea upako. Pokea upako, pokea, pokea. Resolution, reso. Resolution, reso. Resolution, reso. Resolution, reso. Resolution, reso. Saka, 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 saka. Saka, saka. Resolution. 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 Resolution au nom de Jésus. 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 Reçois, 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 reçois. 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 Reçois, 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 reçois. Reçois, reçois, reçois. Reçois, reçois. Reçois, reçois. Reçois, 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 reçois. Reçois, reçois l'onction. Reçois l'onction, reçois, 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 reçois. Reçois, reçois. Reçois, reçois, reçois. Reçois, reçois. Reçois l'onction. Reçois l'onction au nom de Jésus. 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 Reçois, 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 reçois. Reçois au nom de Jésus. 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 Reçois, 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 reçois. Reçois l'onction. Reçois l'onction au nom de Jésus. Reçois l'onction au nom de Jésus. Reçois l'onction au nom de Jésus. Reçois, reçois. Reçois l'onction, reçois. Reçois l'onction, reçois. Reçois l'onction, reçois. Reçois l'onction, reçois. Reçois, reçois, reçois. Reçois l'onction, reçois. Reçois l'onction, reçois. Reçois, reçois, reçois. Reçois l'onction au nom de Jésus-Christ. Reçois l'onction au nom de Jésus. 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 Reçois l'onction, reçois. Reçois l'onction, reçois. Reçois l'onction, reçois, reçois. Reçois. Révérend. Reçois l'onction au nom de Jésus. Reçois l'onction au nom de Jésus. Reçois l'onction, reçois, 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 reçois. Reçois l'onction. Reçois l'onction, reçois. Reçois, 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 reçois l'onction, reçois l'onction au nom de Jésus, reçois, reçois l'onction au nom de Jésus, reçois l'onction au nom de Jésus, reçois l'onction au nom de Jésus, reçois, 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 reçois le nom de Jésus, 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 reçois, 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 reçois le nom de Jésus, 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 reçois, reçois le nom de Jésus, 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 reçois, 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 reçois le nom de Jésus. Saint-Esprit de Dieu, c'est ton temps. C'est ton temps, Saint-Esprit de Dieu. Touche, libère l'onction. Libère l'onction sur l'assemblée. Délivre guéri. Délivre guéri. Délivre guéri. Délivre guéri. Délivre guéri. Délivre guéri. Oh, Saint-Esprit de Dieu. Saint-Esprit de Dieu, c'est ton temps. C'est ton temps, Saint-Esprit de Dieu. C'est ton temps. Oh, Jésus, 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 Jésus-Christ.
Jésus, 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 Jésus-Christ. Jésus, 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 Jésus-Christ, Jésus-Christ. Saint-Esprit de Dieu, touche, touche, guéris et délivre, restaure, libère les dons spirituels comme tu veux, agis comme tu veux, touche comme tu veux, au nom de Jésus, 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 au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus, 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 au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ta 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 Saka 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 kaka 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 saka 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 kaka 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 kaka.
Kwa jina la Yesu Kristo pokea.
Kaka kaka kaka.
Jina la Yesu Kristo pokea. Kwa jina la Yesu Kristo pokea.
Sika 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 sika. Saint-Esprit de Dieu, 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 Libère ton onction, libère ton onction.
Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho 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 wa Bwana. Fungua sasa, fungua sasa, fungua, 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 fungua.
Libère, ton onction, libère, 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 Jésus,
Yesu,
Jésus-Christ, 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 Jésus-Christ de Nazareth.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo wa Nazareti.
Jésus.
Yesu.
Kaka kita saka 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 kika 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 ika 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 ika. Jésus, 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 Jésus,
Yesu, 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 Yesu.
Kaka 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 sa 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 kaka kaka. Chacun élève maintenant ses mains.
Kila mmoja ainue mikono yake juu.
Individuellement, chacun élève maintenant ses mains.
Kila mmoja ainue mikono yake juu.
Saka saka. Yes. Kaka kaka kaka. Saka saka. Ne suivez pas ceux qui tombent.
Usifuatilie wale wanaoanguka chini.
Élève tes mains maintenant.
Wewe inua mikono yako juu.
Il y a une onction qui descend sur tes mains.
Kuna upako unashuka juu ya mikono yako.
Il y a une onction qui descend sur tes mains.
Kuna upako unashuka juu ya mikono yako. Kuna upako unashuka kwa mikono yako. Kuna upako unashuka kwa mikono yako.
Kaka kita saka sika saka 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 kaka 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 saka saka.
Jera.
Jésus.
Yesu.
Jésus.
Yesu.
Élève tes mains, ouvre ton cœur.
Inua mikono yako juu.
Il y a une onction terrible.
Kuna upako wa ajabu uko hapa.
Il y a une onction terrible en ce lieu.
Kuna upako wa ajabu uko hapa.
Il y a une onction terrible en ce lieu.
Kuna upako wa ajabu mahali hapa.
Il y a une onction terrible en ce lieu.
Kuna upako wa ajabu mahali hapa.
Reçois cette onction.
Pokea hiyo upako.
Reçois cette onction.
Pokea upako hiyo.
Reçois cette onction.
Pokea upako hiyo.
Reçois, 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 reçois,
Pokea huyo upako. Pokea, pokea, pokea. Pokea, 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 pokea.
reçois, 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 reçois.
Pokea hiyo upako. Pokea hiyo upako. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea.
Ouvre seulement ton cœur.
Fungua tu moyo wako.
Ouvre seulement ton cœur.
Fungua tu moyo wako.
Ouvre seulement ton cœur.
Fungua tu moyo wako.
Beaucoup sont guéris.
Wengi wamepona.
Beaucoup sont libérés.
Wengi wamefunguliwa.
Et beaucoup reçoivent des dons spirituels.
Na wengine wanapokea zawadi za kiroho.
Jésus.
Yesu.
Le Saint-Esprit vient d'élever beaucoup de serviteurs et servantes de Dieu.
Roho wa Bwana amewainua watumishi na wajakazi wengi hapa leo.
Il y a un grand feu qui est répandu par le Saint-Esprit.
Kuna moto mkubwa ambao umemiminika hapa.
Reçois, reçois, reçois.
Pokea, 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 pokea.
Reçois, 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 reçois.
Pokea, pokea, pokea.
Reçois, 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 au nom de Jésus.
Ile upako. Pokea, pokea, pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea kwa jina la Yesu.
Jésus. Laisse que le Dieu du bishop apôtre Ndegi Onesme.
Acha Mungu wa mtume Askofu Bishop Askofu Ndegi Onesmo.
Laisse que le Dieu de l'apôtre docteur Liliane.
Mungu wa mtume tena Daktari Lilian Ndegi.
Laisse que mon Dieu
Acha Mungu wangu
te touche maintenant là où tu es.
akuguse sasa mahali ulipo.
Il te touche maintenant et change ta vie.
Akuguse na abadilishe maisha yako.
Change ta vie.
Akuguse na abadilishe maisha yako.
Ta vie.
Akuguse na abadilishe maisha yako.
Change ta vie.
Akuguse na abadilishe maisha yako.
Il te touche maintenant et change ta vie.
Akuguse sasa na abadilishe maisha yako.
Il te touche maintenant et change ta vie.
Akuguse sasa na abadilishe maisha yako.
Le Dieu de notre alliance.
Mungu wa agano letu.
Le Dieu de notre alliance.
Mungu wa agano letu.
Qui te touche maintenant?
Akuguse sasa.
Qui te touche maintenant?
Akuguse sasa.
Qui te touche maintenant?
Akuguse sasa. Akuguse sasa.
Qui te touche maintenant? Qui te touche maintenant?
Akuguse sasa.
Qui te touche maintenant au nom de Jésus?
Akuguse sasa kwa jina la Yesu.
Jésus. Jésus. Kaka, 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 kaka. Kaka, kaka, kaka. Kaka, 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 kaka. Saka, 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 saka. Hika, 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 hika. Saka, saka, saka. Gardons silence.
Tuwe ukimya sote.
Laisse le temps au Saint-Esprit.
Achia sasa Roho nafasi.
Pendant quelques minutes, laisse-le agir comme il veut.
Kwa dakika chache umwachie atende vile apendavyo.
Kaka kita saka saka saka. Ika kaka. Saka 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 saka. Jésus. Ika kaka kita sika saka saka. Kaka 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 kaka. Jésus. Jésus. Ita kaka kita sika saka. Kaka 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 kaka. Jésus. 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 Ika kaka kita sika saka saka. Kaka kaka kaka. Jésus. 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 Tous ensemble.
Sote kwa pamoja
Élevons nos voix, remercions le Seigneur.
tuinue sauti zetu tumshukuru Bwana
Il a fait de grandes choses au milieu de nous.
kwa kuwa amefanya mambo makubwa miongoni mwetu.
Il vient de guérir de grandes maladies.
Ameponya magonjwa zisizo na hesabu
Il vient de délivrer ceux qui étaient captifs.
na amewafungua wale wote waliosetwa.
Il vient de restaurer des vies qui étaient détruites.
Amejenga upya maisha zilizokuwa zimeharibiwa.
Il vient d'élever ceux qui étaient dans la poussière.
Amewainua wale waliokuwa mavumbini.
Il vient de consoler ceux qui pleuraient.
Amewafariji wale waliokuwa wakilia.
Il vient d'exaucer beaucoup de personnes au milieu de nous.
Amejibu mahitaji ya wengi katikati yetu.
Remercions-le.
Tumshukuru.
Prions tous ensemble.
Tuombe sote kwa pamoja.
Prions ensemble, prions ensemble.
Tuombe sote kwa pamoja, paza sauti yako.
Remercions le Seigneur.
Tumshukuru Bwana.
Merci Seigneur.
Asante Bwana.
Que ton nom soit loué, que ton nom soit exalté.
Jina lako liinuliwe na litukuzwe zaidi.
Saint-Esprit de Dieu, merci de tout ce qui vient de faire.
Roho Mtakatifu, asante kwa chochote umekifanya hapa.
Merci de ta présence au milieu de nous.
Asante kwa uwepo wako katikati yetu.
Sois loué, sois magnifié, sois béni.
Utukuzwe, uinuliwe na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Au nom de Jésus-Christ. Amen.
Amen.
Acclamons,
Tumshangilie Bwana.
acclamons très très fortement le Seigneur.
Tushangilie Bwana kwa makofi makubwa.
Nous regagnons nos places.
Tunarudi kwa nafasi zetu.
C'est pour vous dire au revoir.
Hapa ninawaambia kwa heri na wageni.